Imemkataa. Mkataa ndo kaleta huko.
Mtazamaji wa Kayungilo TV, hapa ni maeneo ya barabara ya kuelekea Mburahati, na kuna ajali ambayo imetokea hapa kama jinsi ambavyo unaona, ajali kati ya daladala na pikipiki. Pikipiki kama jinsi ambavyo unaiona imesambaa kwelikweli, na ajali hii imesababishwa na dereva wa daladala ambaye hapa kwa taarifa ambazo nimezipata ni kwamba amekimbia.
Yaani jamaa hana makosa, mwenye makosa gari yetu hii hapa sisi
Na hapa ngoja tuzungumze na watu ili tuweze kufahamu changamoto haswa ni ipi, na huyu ambaye anaondoka hapo ndiye mtu ambaye amepata ajali. Bwana, aliyeshuhudia hapa ni nani?
Mimi ndo nilikuwa kwenye gari hii.
Okay, hebu niambie sasa ilikuwaje mpaka ajali imetokea?
Yaani sisi tunatoka huku Kigogo, mimi nimepandia pale Kigogo. Dereva alikuwa anakimbia sana, ipo kasi.
Wa.
Wa gari hii hapa, wa gari. Kufika pale gari ikamkataa. Ile kumkataa ndo kama anaikunja faini, anailazimisha ile kule, gari imekataa faini inakuja huku. Huku bodaboda ndo inatoka.
Okay.
Umeona bodaboda hana shida, bodaboda hana kosa lolote. Yaani huyu gari ndo kamfuata bodaboda. Kuja kufika hapa kamgonga bodaboda, gari ikafanya nini bwana? Bodaboda karuka kule. Sisi yaani bila bodaboda wote sisi tungekuwa kule. Yaani bodaboda alipomgonga bodaboda ndo gari imesimama, lakini ishamkataa kabisa.
Ndio imekuwa breki yenu.
Kwa yaani breki ya bodaboda. Yaani gari ishamkataa, yaani bodaboda ndo kama breki. Umeona bwana? Lakini bodaboda hana shida yoyote, mwenye shida ni nani? Huwa gari. Kwa sababu kutoka pale kaanza kukimbia, alikuwa anakimbizana na mwenzake. Yaani bila bodaboda alikuwa anakimbia anamwahi mwenzake asimpite.
Walikuwa wanakimbizana.
Fika pale gari ndio imemkataa. Huyu alikuwa na bodaboda alikuwa na shida, alikuwa tena alikuwa wawili, mwingine ndo
Hakuna abiria yoyote mwingine ambaye ameumia?
hakuna, sisi hatujaumia kwenye gari. Sisi hatujaumia, lakini huyu bodaboda ndio kaumia.
Ndio amewasaidia.
Yaani bila bodaboda sisi wote tungeenda mtaoni. Umeona?
Dereva amekimbia.
Dereva amekimbia wote na wenzake amekimbia, inaonekana kama kanywa pombe dereva. Kwa sababu pata ajali wote tena kwa miguu wamekimbilia pale. Hajapata kwa miguu wametokea pale.
Ni dereva pamoja na konda wake.
Na konda wake wamekimbia wote. Yaani bila bodaboda gari ingeenda kule, yaani bahati ya bodaboda. Bodaboda imefaa breki ndio jamaa karushwa kule. Lakini bila bodaboda ingekuwa hatari kubwa.
Sawa. Mtazamaji wa Kayungilo TV, kama jinsi ambavyo unaona, hii ni pikipiki ambayo imepata ajali hapa.
Alikuwa na abiria, alikuwa peke yake na alikuwa ndo akimbia wala nini, alikuwa taratibu.
Muonekano kama jinsi unavyoona pikipiki kiuhalisia ipo kwenye hali mbaya kiasi kwamba kama kusingekosekana hii ajali basi ingekuwa ajali nyingine kubwa zaidi ya kuua watu wengi, kwa sababu abiria ambao walikuwa kwenye gari hii wanasema kwamba dereva alikuwa kwenye mwendo mkubwa na ndiye ambaye amesababisha ajali hii. Walikuwa wanakimbizana na mwenzie, lakini bodaboda ametumika kama sehemu ya kigingi au breki kwa ajili ya kuzuia ajali isiendelee huko mbele, kwa sababu kama jinsi ambavyo unaona, ina maana ingetokea ajali hapa kubwa ambayo ingeua watu wengi. Na ni hapa ambapo ngoja tuendelee kusikia maoni ya watu wengine ambao walikuwepo mazingira haya. Jamani, mwingine aliyeshuhudia
Wewe umeshuhudia ajali?
hakuna. Raia wanakimbia sasa.
Dereva na konda wamefika mpaka pale wakamsimamisha mwenye bodaboda. Umeona bodaboda ili ashuke yule dada aliyopakiza kwa upande wao.
Safi. Safi.
Umeona dereva mpaka akasema gari iko mbele yangu mimi naiona.
Safi kabisa bro. Bro, hebu kidogo unaweza kuwa unafahamu jinsi ilivyokuwa, tupate basi maoni yako kidogo. Hebu tuambie.
Mimi sijui zaidi.
Kwa naam?
Sijui zaidi.
Nimesikia unahadisia hapa bwana.
Hamna, hii gari ilikuwa iko mbele yetu. Mimi kuna dada nyingine.
Okay, tugeukie hivi sasa ili huku atupate vizuri. Ajali?
Hii ajali ilipotokea, hii gari ilikuwa mbele yetu.
Okay.
Umeona mimi nipo kwa gari nyingine ya Tandika.
Hii gari inatokea wapi?
Hii gari imekuwa imetokea huku Kigogo.
Kigogo.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo baada ya hapo hii gari naona katika kushuka kwake sasa sijajua ilikuwaje kwa dereva. Umeona eh? Ikapanda upande wa pili, kaja ikapiga tukio kama hili.
Spidi ambayo ilikuwa ipo kwenye gari hii ukitizama kwa makadirio ilikuwa kama ngapi?
Kwa makadirio huwezi kukadiria, siwezi kukadiria.
Ila ilikuwa spidi kubwa.
Ilikuwa spidi kwa sababu si dauni, kila mtu anashuka anavyojua yeye. Kwa hiyo mwisho wa siku gari imepanda, imekuja mpaka ng'ambo ya pili. Tukio kama hili limetokea.
Na hakuna mwingine aliyeumia zaidi ya dereva bodaboda.
Hilo sijajua, mimi nilishuhudia tu watu wanarukaruka basi. Lakini hilo sijajua.
Okay.
Sababu nilishuka Msimbazi mbele, ndio ile nije kuangalia ni tukio gani kimetokea zaidi.
Okay. Sawa.
Basi nashukuru. Musa njoo.
Kinateleza hicho.
Njoo chukue na huko Musa. Mtazamaji wa Kayungilo TV, nipo hapa kuripoti taarifa ya ajali ambayo imetokea na gari hii ukiitizama plate namba yake ni T338 DGH. Hii ndio ajali ambayo imetokea hapa. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kukupa taarifa zaidi kuhusiana na ajali hii ambayo imetokea gari kati ya gari na bodaboda ambayo ilikuwa inatokea maeneo ya mjini na gari hili ilikuwa inatokea Kigogo. Kwa hiyo ajali imetokea hapa kwenye daraja hili ambalo jinsi ambavyo tunaona. So tunakuripotia moja kwa moja kutoka hapa. Nyingi zaidi utaendelea kuzipata update kutoka Kayungilo Media. Mimi ni Magozi, bye bye.